Haleluya, shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakupenda, tunakuinua juu, tunasema asante Mungu wetu, asante Baba, asante Mungu wetu kwa upendo, asante kwa ulinzi, asante kwa kutuamsha siku ya leo. Asante Baba, umetupa pumzi ambayo hata hatuilipii, tunaipumulia bure. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa haya yote ni kwa ajili ya utukufu wako. Unatupenda wanadamu na ndio maana ukatuumba. Unatupenda wanadamu na ndio maana unatulinda. Unatupenda wanadamu na ndio maana unatutetea. Unatuweka mbali na mitego, mbali na uovu wa yule adui. Unatulinda Baba na kututetea. Tunasema asante kwa siku ya leo nzuri tulioweza kuingia. Tazama, wako wengi walitamani kuingia siku ya leo, lakini si mapenzi yao, bali mapenzi yako yametimia. Wengi wamemaliza safari zao, sasa hawapo duniani, lakini sisi bado tunaishi. Bwana, tunasema asante. Asante Mungu wetu, asante kwa uhai, asante kwa uzima, asante kwa ulinzi unaendelea kutupatia kila itwayo leo. Asante Baba kwa kutuumba na kutufanya watoto wako. Sifa, heshima na utukufu ni zako Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega. Tazama Baba, tunafungua milango yetu sasa ya fahamu, masikio yetu na macho yetu ya rohoni. Tupo tayari kukusikia, tupo tayari kuisikia sauti yako, tupo tayari kufundishwa na wewe Bwana. Tunaomba sasa Baba ukatutakase kwa damu yako iliyomwagika pale Kalvari, ukatuoshe, ukatusafishe, ukatuongoze katika ibada hii Baba, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukatuongoze Bwana wetu. Natumia mamlaka sasa kama taifa lako takatifu, nafunga malango yote ya kuelekea kuzimu, nafunga kuzimu, nafunga mauti, nafunga kila roho za uharibifu, nafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachia damu yako Bwana ipenye na ipite katika mioyo yetu, ikarainishe Baba, ikarainishe masikio yetu, ikarainishe macho yetu, yakapate kufunguliwa, malango yetu yakafunguliwe Baba, ili tukakusikie, tukakuelewe, na neno lako likaandikwe katika vibao vya mioyo yetu, maana neno lako ni uzima na uzima ni wewe Bwana. Sante Mungu wa rehema, asante Baba. Ninaifunika ibada hii sasa kwa damu yako iliyomwagika pale Kalvari. Bwana Yesu, tunaomba tuanze pamoja na wewe, lakini vile vile tumalize pamoja na wewe ukiwa kama Alfa na Omega. Asante Bwana Yesu, asante Baba, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye utiisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo letu linasema itengenezeni njia ya Bwana. Narudia tena, somo linasema itengenezeni njia ya Bwana. Somo letu linatoka katika kitabu kitakatifu cha Marko 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini vile vile wa Efeso 6 mstari wa 14 mpaka 17. Nitaanza na Marko 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Marko 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nitasoma mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletayo ondoleo la dhambi. Lakini pia tukija kusoma katika kitabu kitakatifu cha Waefeso 6:14 mpaka 17 inasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa Injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Somo letu la leo linasema itengenezeni njia ya Bwana. Tunaona huu ni wakati au huu ni muda wa Bwana kutengenezewa njia. Huu ni wakati au muda wa Bwana kutengenezewa kondoo wake. Huu ni muda askari wa Bwana wa kufanya kazi yake. Huu ni wakati askari wa Bwana. Askari ni wewe ulipompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ulipewa hivi vitendea kazi.
Ambapo hivi tunaona ukisoma Waefeso 6:14 mpaka 17, ndivyo pale kitendo tu cha kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari katika ulimwengu wa roho ulipewa silaha. Ulishapokea wokovu. Wokovu ni kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na baada ya pale unahesabika mbinguni kama askari wa Yesu. Shida iliyopo, wengi wanampokea Yesu lakini hawajui kama tayari wameshakuwa askari. Hawajui kama ni tayari wameshakuwa mabalozi wa Yesu. Hawajui kama ni tayari wameshakuwa wawakilishi wa Yesu hapa duniani. Na ndio maana adui hata anaishia kuwatesa, hata anaishia kuwaonea, anaishia hata kuwasumbua. Ni kwa sababu ni kama askari ambaye hajui wajibu wake, askari ambaye hajui sheria zake, askari ambaye hajui ufalme wake huo aliouingia wa mbinguni unamlinda kivipi na umempa kazi zipi. Na ndio maana tunaambiwa huu ni muda wa kumtengenezea Bwana njia. Huu ni muda wa kumtengeneza kondoo wake, kumtengenezea Bwana kondoo wake. Lakini vile vile huu ni muda askari wa Bwana kuanza sasa kumtangaza Bwana. Tunaona Yohana alikuja duniani, alikuwa ni mjumbe aliyetoka mbinguni. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuja kutengeneza njia, kumtengenezea Bwana njia. Na ndio maana alikuja akawaambia watu watubu, lakini pia akawa anawabatiza ubatizo wa maji mengi. Huu ni ulikuwa ubatizo wa toba na kuondoa au kuua miili ya uasili yenye dhambi na kuwafanya watu watengenezwe kwa ajili ya mfalme anayekuja, watengenezwe kwa ajili ya Bwana anayekuja, ambaye huyu sasa alikuwa analeta injili mpya, ambayo injili hii ni injili ya moto na injili ambayo ni ya rohoni zaidi, ambayo ndio hii tunaoiishi sisi. Injili ya moto nikimaanisha ni moto wa Roho Mtakatifu, lakini vile vile ni injili ya imani ile ya hali ya juu ambayo ndio inayotufanya tujiandae kwa maisha tunayoenda kuyaishi, ambayo haya ndiyo maisha ya imani, msingi wake mkubwa ni imani. Kwa hiyo tunaona Yohana alikuja kumtengenezea Yesu njia, na ndio maana alikuja, alianza kufanya kazi. Na baada akiwa anaendelea kufanya kazi, ndipo Yesu alipoanza kazi yake pia, na ndipo Yohana alipomtambulisha. Na baada ya kumtambulisha Yesu, tunaona haikuchukua muda, Yohana alimaliza kazi yake. Muda wake tunaona ulipokuwa umekwisha, Yohana alienda gerezani na mwisho wa siku alikatwa kichwa. Pale katika ulimwengu wa roho alikuwa amemaliza kazi yake, amerudi mbinguni. Na Yesu akaendelea kazi yake sasa kwa kuwa ametengenezewa njia. Na ndicho sisi wana wa Mungu, askari wa Yesu sasa. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Anataka kila aliyempokea yeye, anayesema kwamba ni taifa lake takatifu, avae silaha zake yeye Bwana, ambazo silaha hizi tunaona zimeongelewa katika kitabu cha Waefeso 6:14 mpaka 17. Inasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani na kufungiwa miguu ya utayari tupatayo kwa injili ya imani, kwa injili ya amani, kwa kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Ulipomkiri Yesu, ulipompokea, tayari umeshavaa dirii kiunoni mwako, umeshakuwa umejifunga kweli kiunoni, lakini pia umevaa dirii ya haki kifuani mwako. Maana haki ni Mungu wetu wa haki, ambaye huyu Mungu wetu wa haki ndiyo Yesu yule yule. Na ndio maana misingi ya ufalme wa mbinguni ni haki na hukumu. Ufalme wa mbinguni na misingi miwili: haki, ambaye ndiye Mungu wa haki, na hukumu, ndiye Mungu atakayetuhukumu.
Na ndio maana misingi yake ni haki na hukumu. Kile kiti cha enzi misingi yake ni haki na hukumu. Kwa hiyo basi, simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu ya utayari ipatayo kwa injili ya amani. Nani ambaye ni mfalme wa amani? Ni Yesu. Kwa hiyo tuwe tayari miguu yetu kupeleka injili ya Yesu, kumpeleka Yesu, kumtangaza Yesu. Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani, maona imani lazima tuitwae, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Chepeo ya wokovu, umemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini vile vile na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, ambao neno hili ndio silaha zenyewe tumezivaa. Tunaenda kupambana kama askari wa Yesu. Lakini pia tunaambiwa Bwana anatuhitaji sana watendakazi wake, sasa tumfanyie kazi. Huu ni wakati twapaswa tutengeneze njia zetu. Huu ni wakati ambao wanadamu tunapaswa tutengeneze njia zetu, tutengeneze mioyo yetu, tuwe tayari kwa ajili ya unyakuo wa kanisa, kwa sababu muda umekwisha. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Hivyo basi tunapaswa kama askari wa Bwana, tunapaswa kama mabibi harusi wa Bwana, tunapaswa kama taifa takatifu la Bwana tutengeneze njia zetu, lakini pia tumtengenezee Bwana njia. Hapa kuna mawili. Tutengeneze njia zetu, nikimaanisha tuishi maisha ya utakatifu, tuishi maisha ya hofu ya kwamba tusitende dhambi, tukiwa tayari kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya unyakuo, tunatengeneza njia zetu. Lakini pia kama askari wa Bwana tumtengenezee Yesu njia, kwa sababu anakuja. Kumtengenezea huku njia ni kumvunia Bwana mavuno, kumwandalia Bwana ngano, kumwandalia Bwana mavuno. Maana nasema kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Kwa nini ni wachache? Ni kwa sababu wengi wamemkiri Yesu, lakini wanadhani kupeleka kondoo wa Bwana ni jukumu la watumwa wa Bwana peke yao, au labda watumishi kama mlivyozoea jina hilo peke yao. Hapana. Yoyote yule, hata wewe ambaye umemkiri Yesu, hata wewe mbingu inakuona ni askari wa Yesu. Mbingu inakuona ni mtendakazi pamoja na Mungu anayeishi. Maana Biblia inasema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu, ni nuru ya ulimwengu, watendakazi pamoja na Mungu anayeishi, askari wa Bwana. Tuna majina mengi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunapaswa tutengeneze njia, lakini vivyo tumtengenezee Bwana njia, kumletea mavuno, kuhubiri habari njema, kumweneza huyu Yesu, wengi wamjue, na wakishamjua waingie ufalme wake, ili parapanda ikipigwa wengi wanyakuliwe. Ni kama kuzimu pia wanayo kampeni ya kumtengenezea baba wao wa uovu njia, kumwandalia mavuno mengi, ili unyakuo ukitokea wengi wabaki. Lakini na sisi wana wa Mungu tunapaswa Bwana wetu, tunapaswa bosi wetu, tunapaswa Mungu wetu, tunapaswa mfalme wetu Yesu Kristo wa Nazareth, tumpiganie na yeye kupata mavuno mengi, ndio tumtengenezee njia. Kwa hiyo huu ni wakati twapaswa kutengeneza njia zetu, kumtengenezea Bwana pia njia, mioyo yetu kuiweka tayari, nafsi zetu kuziweka tayari kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Huu ni wakati wanadamu tunapaswa tutubu. Huu ni wakati wanadamu tunapaswa tujitakase, tujiweke tayari kwa ajili ya unyakuo. Tunapaswa sasa tusawazishe milima na mabonde katika mioyo yetu, maana mioyo yetu ina milima na ina mabonde. Haya ni makorokoro, ni mavitu tuliyoyajaza ambayo haya Mungu akiangalia mioyoni anaona ni uchafu. Haya inabidi tuyasawazishe milima, mabonde katika mioyo yetu, tuitengeneze mioyo yetu iwe tayari.
kama mabibi harusi wa Bwana ambao wanajiandaa kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Tunapaswa tusawazishe mabonde katika mioyo yetu ili Bwana aweze kupita katika mioyo yetu ikiwa haina vizingiti, haina mabonde, haina milima. Mioyo yetu iwe tu iko tambalale, iwe misafi, iwe iko tayari, haina vipingamizi vyovyote, vizuizi vyovyote ambavyo vitatufanya Bwana harusi atakapokuja ashindwe kupita. Bwana harusi atakapokuja ashindwe kutunyakua. Ndiyo maana hiki ni kipindi ambacho wanadamu tunapaswa tuwe tayari kwa gharama yoyote ile kulinda vazi letu la utakatifu. Tuwe tayari kulipa gharama yoyote ile, kulipa gharama yoyote ile ijayo au iliyopo au inayokuja au ya sasa, ambayo inatulazimu tutunze imani yetu. Hiki ni kipindi ambacho katika hali ya kawaida mbingu inatambua kwamba si chepesi kwa wanadamu, kwa sababu mashambulizi yanayoshambulia imani ni mengi sana. Hiki ni kipindi ambacho mbingu inatambua kwamba ni kipindi ambacho wanadamu wanatengana, wanadamu watachukiana, wanadamu watasalitiana, wanadamu watatukanana, lakini nyuma ya kutukanana kipo chanzo ambacho chanzo ni shetani. Lakini nyuma ya kutukanana ipo nguvu, ambayo nguvu hii ni nguvu ya ufalme wa giza. Lengo ni nini? Ni kufanya wengi sana utukufu wa Mungu upate kuondoka, wengi sana mahusiano na Bwana yapate kuvunjika, na wengi sana wapate kubaki. Na ndio maana tunaambiwa mtatukanwa, mtatengwa, mtachukiwa, mtafarakana kwa ajili ya Yesu. Lakini hayo yote yalishatabiriwa. Na ndio maana hata Yesu alisema, sikuja duniani kuleta amani peke yake, nilileta upanga pia. Na ndio maana nuru inapokuja eneo ambalo giza lipo, kitu cha kwanza mafarakano yatakuwepo. Na ndio maana wengi hata mnafarakana kwa ajili ya huyo Yesu. Ni kawaida, kwa sababu ni unabii ndio ulishatimia hivyo. Hakuja kuleta amani peke yake, alikuja kuleta upanga. Lakini pamoja na hayo yote tunaambiwa mtapitia mengi, lakini muwe tayari kulipa gharama. Gold mpaka ing'ae ilikuwa tayari kulipa gharama ya kupitishwa kwenye moto mkali. Ikang'aa, ikaenda sokoni, na hata unapotajiwa kiasi cha kununua haubishi, unakubali. Na ndivyo ilivyo hata sisi pia, kwa sababu tunajua unyakuo umekaribia, Yesu anashuka kwa ajili ya kanisa lake. Tuwe tayari kwa gharama yoyote ile kutunza mavazi yetu ya utakatifu. Tuwe tayari kwa gharama yoyote ile kutunza imani yetu. Tuwe tayari kwa gharama yoyote ile kumtangaza huyu Yesu. Tujitoe kwa mioyo yetu, tujitoe tukijua kabisa tunafanya kwa ajili ya Yesu, ila tusijitoe kwa ajili ya faida zetu wenyewe. Tujitoe kwa ajili ya Yesu tukijua kabisa kwamba ni Bwana ndiye anayepata faida, sio sisi. Maana malipo yetu si ya hapa ulimwengu huu, bali ya ulimwengu ujao ambao ni ufalme wa mbinguni. Bwana atamlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake, kila mtu sawa sawa na ujira wake. Kwa hiyo huu ni wakati tunapaswa tutoke tukamtangaze Bwana kama wakina Yohana Mbatizaji. Bwana anahitaji askari wake wengi wavae sasa viatu vya utayari wa injili iliyo safi. Tukisoma hapa Waefeso 6:15 inasema, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Hiki ni kipindi ambacho miguu yetu twapasa tuivae utayari wa kupeleka injili ya amani, ambayo injili ya amani ni injili ya Yesu Mwokozi wetu, ni injili ya Bwana wetu, ni injili ya mfalme wetu, ni injili ya Bwana wa majeshi, ni injili ya Mungu mwenye nguvu, ni injili ya Alfa na Omega, ambao ni Mungu yule yule mwanzo na mwisho. Tunapaswa tuwe kama wakina Yohana sasa, Tusawazishe njia zetu, tutengeneze njia zetu, tubadili tabia zetu, tubadili mienendo yetu, tubadili zaidi fikra zetu za imani, ambayo imani hii ya kwanza ilikuwa ni ya mwilini. Tutoke mwilini sasa, twende kwenye imani ya rohoni, ambayo hii ndiyo inayotuandaa kwenda kuishi dunia mpya au Yerusalemu mpya iliyoandaliwa katika ulimwengu wa roho. Na tuhamie imani ya rohoni ambayo ndiyo inayowaandaa wa kunyakuliwa kama taifa takatifu. Hiki ni kipindi ambacho tunapaswa tuwe tayari kama wakina Yohana Mbatizaji. Bwana anataka wakina Yohana wa kumtengenezea njia, wa kumuhubiria, wa kumpeleka Yesu, wa kumbeba Yesu, waongezeke wawe wengi. Wewe unayenisikia na wewe pia ni kama Yohana Mbatizaji. Mbingu itakuuliza, ulihubiri injili ya Yesu? Ulifanya uinjilisti? Ulimtangaza Yesu baada ya kuokoka, au ulibaki na Yesu peke yako tu, kwamba umemweka Yesu moyoni mwako kwamba basi inatosha? Ndio nyinyi mtaonekana wanafiki, ndio nyinyi mtaonekana wabinafsi. Kwa nini? Kwa sababu mlijifikiria roho zenu tu, hamkufikiria za wengine. Mlikuwa mpo lazi wengi waende motoni, wengi waende kwenye mateso. Maana tunaambiwa kama wewe kitu hutaki ufanyiwe, usimfanyie na mwenzako hivyo hivyo. Kama vile wewe unavyopenda kufanyiwa mema, fanyia na wengine mema pia. Maana tunaona sheria za Mungu zilikuwa ni nyingi, ziliandikwa na Torati. Lakini angalia Yesu alipokuja. Angalia yule aliyemuuliza Bwana, Musa alituandikia Torati sheria hizi na hizi na hizi. Je, ni zipi ambazo ndio sheria kuu? Wewe unatuambia vipi juu ya sheria ambazo tunapaswa tuzifanye? Yesu alimwambia ziliandikwa nyingi, lakini kati ya hizo ni mbili tu. Mpende jirani yako na umpende Mungu pia. Ambao hii yote ilikuwa ni upendo. Mungu alikuwa anataka kutuonyesha upendo zaidi. Sasa huu upendo zaidi tuuonyeshe pia na kwa wengine. Kama wewe ulivyo unauogopa moto wa jehanamu, unaogopa kwenda kuzimu, basi vile unavyojisikia kwamba unaogopa na upendi kwenda kuzimu kwa sababu kuna mateso, fikiria na hao wengine ambao na wao pia watajisikiaje wakienda kwenye moto, kwa sababu wengi wao hawajui, kwa sababu adui wamewafunga, hawajui kwa sababu hawajahubiriwa, hawajafikiwa na hiyo injili. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Yesu, kama askari wa Yesu, tunapaswa tuvae viatu sasa vya utayari wa injili ya amani, tumpeleke Yesu, tumtangaze Yesu, tumuhubiri huyu Yesu, mataifa, makabila na kila rangi wamjue huyu Yesu, ili nafsi zao zisipate kwenda motoni. Huu ni muda wa kumtangaza Yesu, ni muda wa kumpeleka Yesu kila mahali. Ni wakati wa kueneza neno la Mungu kila mahali, maana neno la Mungu ni mbegu tunaipanda. Lakini vile vile neno la Mungu ni moto, linasambaa na linapaswa kusambaa kila mahali. Angalia kukiwa na msitu, ukawa na kiberiti chako. Huu msitu majani yake yamekauka, ni kama eka 100. Una kanjiti tu kakiberiti na kakiberiti kako. Lakini huu msitu majani yamekauka, una eka kama 100 au tuchukulie eka 1000. Ni eneo kubwa. Ukawasha ile njiti ukatupa kwenye yale majani, nini kinatokea? Ule moto utasambaa na mwisho wa siku eka zote 1000 zitaungua, itakuwa ni majivu tupu. Ndivyo neno la Mungu linavyosambaa pia, hasa kwa unabii huu wa sasa, maana ndo wakati wake. Linatakiwa lisambae, lienee kila kona, ili likalete na wengi kwa Bwana. Maana tunaambiwa ni kipindi ambacho Bwana anakusanya ngano zake, anatenga magugu na ngano. Magugu ni yale mauchafu, makolokolo, madubwasha yanatengwa ili huyu mtu awe ngano safi, ili Bwana akija kunyakua kanisa lake amnyakue huyu mwenye ngano safi kama bibi harusi wake aliyemgharamia kwa damu yake pale Kalvari msalabani.
Kama moto unaweza kutambaa kwa haraka, ndivyo neno la Mungu linabidi kwa sasa, maana muda tunao mchache. Tunabidi tulisambaze neno la Mungu kwa kasi sana, kuhakikisha wengi wanafikiwa na injili ya Yesu. Wengi wanamjua huyu Yesu, wengi wanampokea huyu Yesu. Wewe uliyempokea Yesu, unayenisikiliza, wewe ni askari wa Yesu. Usiwe tu peke yako kijijini ndio unayemjua Yesu. Je, kuna na wengine pia wanamfahamu Yesu wako? Usiwe ndiye peke yako huko katika huo mji unayemjua Yesu. Je, kuna wengine ambao nao wanamjua huyu Yesu yako? Usiwe ndiye mwanafunzi peke yako darasani mwenye Yesu. Huyu Yesu wako mgawie na wenzako pia, ili na wao pia wapate kumjua huyu Yesu, wapate kuikimbia ile hukumu ya mwisho. Yesu anarudi, tuna muda mchache sana. Zinabidi tumsambaze Yesu kama moto, maana muda umekwisha. Tusimfiche Yesu, tumtangaze ajulikane, wengi wamjue, wapate kuingia ufalme wa mbinguni kupitia wewe kama askari wa Yesu. Tusimame sasa kama askari wake, tumtetee Yesu, tumpiganie Yesu, maana wakati ni sasa. Muda na wakati ni sasa. Maana tunaambiwa kipindi cha mwisho manabii wa uongo wataibuka wengi. Kipindi cha mwisho neno la Mungu litahubiriwa kila kona, ni wakati wake sasa. Habari za ufalme wa mbinguni zitahubiriwa kila kona, ni wakati wake sasa. Watu wanaonyeshwa mbinguni, watu wanaonyeshwa kuzimu, watu wanaonyeshwa hali za kiroho zilivyo. Hii yote ni kwa sababu ndio unabii huo unatimia, kwa kuwa ni wakati wa mwisho. Tunaishi katika kitabu cha mwisho cha neno la Mungu, Biblia, ambao ni Ufunuo wa Yohana. Ndiyo tunachokiishi sasa. Hakuna kitabu kingine baada ya Ufunuo wa Yohana. Tuko mwishoni. Unyakuo umekaribia, kanisa la Bwana linakaribia kuondolewa. Yesu anarudi sasa kwa ajili ya kanisa lake. Tumeshaona uharibifu mwingi unaendelea duniani. Teknoloji nyingi zimeendelewa kuvumbuliwa. Lengo zaidi ni kuwapeleka watu mbali na Bwana. Watu wawe mbali na Yesu. Watu wasijue hata tupo dakika za mwisho, dalili za mwisho. Watu hawajui hata kama maisha yao yapo ndani ya neno la Mungu. Hata neno lenyewe hawalisomi. Wapo bize na technology, bize na masocial media, bize muda wote. Hawana muda na kusoma neno la Mungu wa ukweli roho zao na nafsi zao. Hawajui kama neno la Mungu limeficha maisha yao, hawajui. Ni kwa sababu watu hawa wana macho, wana masikio, lakini hawasikii wala hawaoni. Watu hawa wanaangamia kwa kuwa wamekosa maarifa, na maarifa yapo ndani ya neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu adui amewafumba, ameleta teknoloji ambayo teknoloji hii ndiyo itakayoenda kuangamiza wengi, ndiyo itakayoenda kuwafanya wengi wakose mbingu. Tunaona kama ni vitu vizuri sana kutumia masocial media muda wote, kuangalia mavitu ambayo ni mauchafu, lakini gharama yake tutakuja kuilipa, tutalia na kusaga meno, kwa sababu muda wa kurekebisha, muda wa kujiandaa, muda wa kujiweka tayari ni sasa, ambapo bado rehema ya Mungu, bado toba ipo duniani, na bado neno lake bado lina nguvu, na Biblia bado ina uhai ndani yake, kwa sababu unyakuo ukitokea Biblia, uhai utaondolewa ndani yake. Uzima wa milele utaondolewa ndani yake, kwa sababu uzima huu wa milele upo katika damu yake, maana damu imebeba uhai, na uhai ndio uzima wa milele. Damu yake itaondoka duniani. Watu watalia, watasaga meno, watamlilia Bwana na kuomba ufalme wa mbinguni wafikirie tena, lakini Bwana atasema nimeshamaliza. Ndiyo maana kuna hata wale watu ambao wanadhani kwamba Mesia mwingine atakuja, Yesu mwingine atakuja aje afe pale msalabani. Yesu anasema nimeshamaliza. Ndivyo na sisi tunavyoambiwa tujitakase, kwa sababu parapanda ikipigwa, unyakuo ukitokea, watu watalia na kusaga meno. Tutakuwa kama ni wale watu wanaosubiria Yesu aje tena, ashuke aje afe tena.
Mbingu inawaona watu hawa ni kama wajinga, wana akili sawa, lakini hawaelewi, kwa sababu wanashindwa kusoma hata nyakati, wanashindwa kusoma hata neno la Mungu ambalo ndio limejaa maarifa, limejaa ufunuo, limejaa kweli, ambayo kweli hii inatufanya tuelewe haya yote ambayo katika hali ya kawaida ni fumbo. Bwana anataka kama askari wake tutoke tukamtengeneze njia sasa. Kutengeneza njia ni kama Yohana alikuja, aliwaeleza watu tubuni, tengenezeni njia, ipo hukumu mbele yenu. Na watu walijua hilo, walitubu, wakatengeneza njia zao, wakamrudia Mungu. Ndio na sisi sasa Bwana anasema nataka wakina Yohana wengi watakaopita mitaani, watakaopita kwenye vijiji, watakaopita mahospitali, watakaopita magerezani, watakaopita kila kona, wakanitangaze, wakanipeleke, wakanitengeneze njia. Kutengeneza njia ni kumwandalia Bwana mabibi harusi ambao bado wako nje ya ufalme wake. Kumtengenezea njia ni kumwandalia Bwana kondoo wake, kumkusanyia Bwana kondoo wake warudi. Angalia kondoo akiwa wametawanyika, yule anayechunga huwa anafungua mlango, anawaita, anawaambia ingieni. Hiki ni kipindi ambacho tunabidi tufungue milango ya ufalme wa mbinguni, tuwaambie ingieni, muingie ufalme wa Baba aliyotuandalia, ufalme wa mwana kondoo, ufalme usioharibika, ufalme wa milele. Lakini pia na sisi pia tuwapasa kutengeneza njia zetu, tutubu, tujitakase, tumrudie Bwana, tuache maisha ya dhambi, tujiandae kama taifa takatifu, tuwe tayari kulipa gharama yoyote ile inapokuja katika lengo la kuyumbisha imani. Tushike sana tulicho nacho, tusimwache Yesu. Mbingu inatambua kwamba tunapitia si mepesi kama wanadamu, kwa kuwa kuzimu nayo imesimama kuhakikisha wengi wanakosa mbingu. Lakini pamoja na mapito, pamoja na misukosuko, pamoja na majaribu, tunapaswa tushike sana tulicho nacho ambaye ni Yesu. Tumshike Yesu sana, tumsikilize yeye tu, tusimuache. Ndiye tiketi yetu, ndiye visa yetu ya kupata unyakuo. Pasipo Yesu hatuwezi kuingia mlango wa ufalme wa mbinguni. Pasipo Yesu hatuwezi kunyakuliwa, kwa sababu tukiwa na Yesu tunakuwa na muhuri wa Roho Mtakatifu, tumegongwa katika mapaji yetu kwamba sisi ni mali ya Kristo, na ndio maana unyakuo unapotokea tunanyakuliwa. Yesu anatupenda sana, tumkusanyie kondoo wake, tutengeneze njia yake. Hakuna excuse yoyote. Wengi mtaulizwa, mlihubiri Injili? Mliwaeleza watu habari za Yesu, habari za ufalme wa mbinguni? Wengine mmeokoka peke yenu kwenye familia yenu, bado mna jukumu la kuombea ndugu zenu. Waombeeni nao wamjue huyo Yesu wako uliyempokea, ili na wao pia wapate kukombolewa. Kuna faida gani unyakuliwe wewe ndugu zako nasikia wako kuzimu au wamebaki duniani na hukuwahi hata kuwahubiria, hukuwahi hata kuwaeleza juu ya huyo Yesu, hukuwahi hata kuwaeleza kama tupo nyakati za mwisho? Wengine hawajui. Na ndio maana bado watu wanahangaika na madisko, wanahangaika na maisha ya uzinzi, wanahangaika na machukizo. Wengi hawajui. Kwa hiyo kupitia wewe ukiwaambia, ukiwapa warning, wapo ambao huenda watabadilika nafsi zao, watabadilisha mioyo yao, watabadilisha mienendo yao, watatubu, watamrudia Yesu. Kila mtu, jukumu la uinjilisti ni la kila mtu. Katika eneo uliopo, kama ni mwanafunzi upo shuleni, waambie watu habari za Yesu, wamjue huyu Yesu wako uliyempokea, ili na wao wapate kukombolewa. Bwana Yesu, nakushukuru mfalme wa amani. Nasema asante Bwana, asante Baba kwa somo la leo. Asante Mungu wa rehema, na achia damu yako iliyomwagika pale Kalvari ikalainishe mioyo ya kila mmoja mmoja, ikalainishe Bwana mioyo ikapate kuwa na unyevu unyevu wa kupokea neno lako ambalo wamelipokea leo, ambalo neno hili ni mbegu ambayo Baba, neno hili likawasafishe miguu yao, ikawe misafi kwa ajili ya kupeleka injili ya amani. Wakawe tayari sasa, wakasimame kama askari wako, wakikutangaza, wakikupeleka kila kona, kama vile Yohana alivyofanya. Bwana, hawa pia Ninawabadilisha wakawe kama wakina Yohana, wakakuhubiri, wakakutengenezee njia, ili Bwana unaposhuka na mwaliko wa parapanda upate kunyakua mavuno yaliyo mengi kupitia wao kama watendakazi wako waliosimama kukuwakilisha Bwana, kama askari wako waliosimama kukuwakilisha Bwana. Sante Bwana Yesu, asante Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.